Mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Very good, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza niseme asante vile tumefika kwa wingi. Leo shughuli yetu hapa ni shughuli kidogo, lakini ni shughuli muhimu. Hata kama hatutakaa sana, mambo ambayo yametuleta hapa ni mambo muhimu sana. Ni kwa sababu tumekuja hapa ili tusaidiane na wale wenzetu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo sehemu hii yetu ya Mathioya, mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya mkokoteni, wale watu wako na vikundi ya kufanya biashara kidogo kidogo. Leo ni siku yenu ya kusimama na nyinyi kama viongozi wenu ili tuwapige jeki, mupanue mambo ambayo mnafanya, na mkipanua hiyo biashara yenu muweze pia kupeleka watoto wenu shule, mjisaidie, na hata nyinyi mkae kama wale watu ambaye ni wale pia wako na mambo ingine ya kufanya. So we are here today to stand with the small scale traders through their circles, kupitia groups zenu, tuwapige jeki kama viongozi wenu, ili pia hata nyinyi mupate nguvu, kwa sababu tulisema tungetaka tusaidie wananchi wote, ndio tuinue wale ambao wako chini kidogo kiuchumi, hata wao wapate nguvu. Hiyo ndio tuliita bottom up wakati wa kampeni. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? So hiyo ndio mambo imetuleta hapa, na ninasikia kuna watu wamekasirika sana wakisikia wanabiashara wadogo wadogo wanasaidiwa. Please, wale ambao wameanza kukasirika, be ready, kwa sababu hii kitu haina mwisho, tutaendelea nayo mpaka mwisho huko mbele, sijui mpaka lini jameni. Tuthie na mbere guteithia andu aitu, tuthie mbere guteithia biashara citu. Rekei njone na moko maria marauga tuthie na mbere guteithia andu aitu. Niseme vile vile nikiwa hapa, ni vizuri niwaeleze wakati tuko katika hii shughuli, pia niwaeleze ni nini serikali imefanya mpaka sasa na ni nini bado imebaki, kwa sababu bado tuko na miaka 2.5 kabla ya uchaguzi huo mwingine. So serikali iko katikati ya muhula wake, bado tuko na safari ingine ya 2.5 years. So wale wanatupigia kelele wa relax, tutaifanya kazi. Kuna ile tumefanya na ile bado haijafanyika itafanyika, kwa sababu that is the work of government. So msiwe na wasiwasi na msichochewe na watu ambao hawana solution, hawana jibu ya ile shida tunapitia kama nchi. Niseme mnajua ya kwamba uchumi wetu haukuwa mahali sawa wakati Rais Ruto amechukua hatamu ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Uchumi ulikuwa umetatizika sana sana. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. The economy was in the intensive care unit. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu Uhuru Kenyatta hakufanya kazi. Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa. Pia Mwai Kibaki huko nyuma alifanya kazi kubwa. Lakini hapa 2020, wakati Rais Uhuru Kenyatta anamaliza muhula wake wa mwisho, 2020 to 2021, kukatokea ugonjwa wa corona ama COVID-19 ambayo iliharibu uchumi wa Kenya kwa njia ya kipekee, kwa njia ya ajabu. Kwa sababu mnakumbuka wenzangu, wakati wa corona zaidi ya mwaka moja na nusu, sisi zote tulikuwa tumejifungia nyumbani. Neguo kana teguo? Hakuna biashara, hakuna kilimo, hoteli zimefungwa, matatu zote zimesimamishwa, Kwa mwaka na nusu, karibu miaka 2, hakuona kazi ya uchumi iliendelea. Hiyo maneno ya corona, ya COVID-19, ndio karibu isambaratishe nchi ya Kenya na nchi nyingi duniani kiuchumi. Na ndio unaona siku ile William Ruto anakuwa rais, kila kitu ilikuwa imeharibika. Kwa mfano, bei ya unga ilikuwa inapanda kila siku. Kila siku unaamuka leo ni 220, kesho ni 230, kesho kutwa ni 235, kilo 2, ile packet ya kilo 2. Na wakati Rais Ruto anachaguliwa, kilo 2 ya unga ilikuwa 250. Na ukaona maandamano ya wale watu ya upinzani wakisema punguza bei ya unga. Nimuonire? Nimwamuonire? Watu ya sufuria. Tukakazana na hiyo maneno kwa sababu ni kweli unga ilikuwa juu. Lakini suluhisho sio maandamano. Suluhisho ni serikali kufanya kazi pamoja na wakulima ili kuleta mahindi ya kutosha nchini ili bei ya unga ishuke. Mungu ametujalia, bei ya unga imeshuka kiasi. Kuna wakati ilikuwa about 120, lakini sasa tumeona imeanza kuonyesha dalili ya kupanda. Waziri wa Kilimo jana ametangaza hatua mpya za kudhibiti bei ya unga isiweze kuinuka tena. Mahali iko 150, 155, tunataka ishuke hata zaidi, ifike 120, 110, hata 100 kwenda chini kwa kilo 2. Hiyo bei ya unga tumeitoa 250 ikakuja 150 kwa sasa. Ni kwa sababu ya fertilizer ama mbolea ambayo serikali ilitoa, mbolea ya bei nafuu. Wakati Ruto anachaguliwa kama rais, mbolea mfuko mmoja ilikuwa shilingi 7,000. Tukatumia pesa ya serikali kuleta chini bei ya mbolea mpaka ikakuwa 2,500. Hiyo kupunguza bei ya mbolea na bidii yenu kama wakulima na Mungu kutupatia mvua ndio ilisababisha tupate mahindi ya kutosha, na ndio ilisaidia kuteremsha bei ya unga ambayo bado tunapambana nayo iteremke hata zaidi. Ni mwanjigwa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi tulikuwa tukifanya. Mnajua ya kwamba 2022 kwa sababu ya athari ya corona, petroli ilikuwa inapanda kila siku, ilikuwa inapanda, imefika 217, 217 kwa lita moja. Tukang'ang'ana nayo through government to government arrangements, na tumedhibiti bei ya petroli kila mwezi. Bei ya petroli tangu 2022 kila mwezi inashuka shilingi 2, shilingi 3, shilingi 2, shilingi 3. Kati ya 2022 September na sasa, bei ya petroli imetoka 217 imefika 174, imeshuka kwa zaidi ya shilingi 43. Na bado tunakazana ndio ishuke hata zaidi. Ni mwanjigwa. Kumbe mnasikiza, eh? Vile vile shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu ya kutosha. Shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu, na watu wengi hapa Murang'a, Central na Kenya kwa jumla, watu wengi ni wanabiashara. Na ile mali mali wanauza na vitu ambazo tunauziwa huku zinatoka ng'ambo. Wenye kuleta ng'ambo wanahitaji dola ya Amerika ndio walipe Mchina, ndio hiyo vitu ikuje kwa meli, ikuje na Mombasa, Nairobi, ndio tuuziwe huko mashinani. Shilingi ya Kenya ikiwa haina nguvu, bei ya bidhaa itaenda juu, kwa sababu mwenye kuleta container moja atahitaji shilingi mingi kuleta container moja ya bidhaa kutoka China, na kama ametumia shilingi mingi, hiyo bei lazima ipite ifike mpaka kwa mtu ya rejareja ambaye ananunua kwa dukani hapa Kamune ama Kamachari hapa kwetu. Na ndio umeona 2022 wakati shilingi ulihitaji shilingi 167 kupata dola moja, Leo tumedhibiti shilingi ya Kenya, imepata nguvu dhidi ya dola ya Marekani. Leo ile dola moja ilikuwa inatoka shilingi 167 ni 127, 128, 129, haipiti hapo for more than one year. So our shilling today is stronger. The Kenya shilling today is stronger against the dollar, against the British pound, against the Tanzanian shilling, against the Uganda shilling, more than it was. Na hiyo ikifanyika ni kumaanisha gharama ama machungu ya gharama ya maisha inapungua kidogo kwa mwananchi wa kawaida. Vile vile tumedhibiti bidhaa mingine muhimu kiasi. Kuna vile sukari, ukiangalia vile sukari ilikuwa kilo 2 2022 na sasa imeshuka. 2022 September kilo 2 ya sukari ilikuwa 500 shillings. Ongea na watu ya supermarket. Lakini leo ni 340, 350. Tunakazana hiyo 2 kilos ikuje chini ya 300 na kilo moja ikuje chini ya 150 below, ili mwananchi wa kawaida ajimudu kimaisha. Kwa hivyo tunapambana na kujaribu kupunguza makali ya gharama ya mwananchi wa kawaida, gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida. Bidhaa muhimu kama petroli, kama sukari, kama unga wa mahindi, kudhibiti bei zake ndio tusiumie sana. And that work is in progress. Sio ati tumefika, bado tunang'ang'ana na mambo ya uchumi. Tumepiga hatua kidogo, lakini bado tuko safarini. Jambo la pili, tukasema hivi, tukasema wakulima wengi, watu wengi katika taifa la Kenya, hata hapa kwetu Murang'a na Central na Western na Rift Valley, sehemu nyingi, Kisii huko, watu wengi wanapata riziki ya kila siku kupitia ukulima. Ni arĩmi. Gũkũ gwitũ andũ aingĩ nĩ arĩmi kana ti arĩmi? Ni arĩmi. Kwa hivyo tukasema tutatafuta mbinu za kujaribu kuongeza mapato ya wakulima. Ni mbinu gani tulitumia? Moja ni kupunguza bei ya fertilizer. Ya pili, tukarekebisha sekta ya kahawa ambayo ilikuwa na watu wengi walikuwa wananyanyasa wakulima, mabroka hapo katikati. Mtu mmoja ako na license tatu, anajifanya ni mkulima, ana kahawa, ako na license ya broker ya kahawa, ako na license ya miller na ako na license ya marketer. Tukasema kila mtu one license. Kama we ni miller, milling license only. Kama we ni marketer, license ya marketing. Kama wewe ni broker, brokerage only. Hiyo sasa tukaendelea pia kutafuta masoko nchi ya nje, na umeona ya kwamba bei ya kahawa after 2 years imeanza kuinuka. Neguo kana teguo? Unajua kahawa ilikuwa imekwisha kabisa. Siku na siku ilikuwa 20 shillings, 30 shillings. Mwenye alisaidia kidogo Uhuru Kenyatta aliacha ikiwa 50, 50, 60 hapo. Wakati Rais Ruto amechukua hatamu ya uongozi ilikuwa 50, 60. Leo hii Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, mahali kahawa inakuzwa, tunalipa 120, 130, 140, 150. Neguo kana teguo? Na bado tunakazana hiyo bei hata iongezeke katika msimu ujao, kwa sababu mkulima akipata fedha zaidi, hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio itafanya apeleke watoto shule, ajenge nyumba na afanyie mambo yake. Neguo kana teguo andũ aitũ? Macani, twakorire macani makiumaga shilingi 44, 44 kwa average price 2022. Tumeinua kidogo, imefika 64, lakini bado tunakazana nayo ifike 100 shillings kuendelea juu. Mwanyita. Vile vile maziwa tulikuta ikiwa 33 shillings, 2022 35 shillings. Tumepandisha kiasi, na bei ambayo serikali imetangaza kama bei ya chini, it's supposed to be 50 shillings. Na nimesikia hapa bado mnanunuliwa na 43. Yeah? So we will take measures. First of all, KCC is instructed to buy milk at 50 shillings a liter. Net. Net. Sio ile watatoa sijui ya cooperative sijui ya nini, 50 shillings ifikie mkulima. Na ili kuhakikisha kwamba hakuna watu ya kusumbua wananchi wakulima wa maziwa, hiyo kula Mheshimiwa Mugo ameomba. Nikitoka hapa naenda kuwatafutia kula ya maziwa ili msinyanyaswe na brokers. Wangapi wanasema nitafute kula ya maziwa hapa? So mimi naenda kutafuta hizo kula ndio maziwa yetu isimwagike, isioze na iuzwe katika ile bei ambayo imetangazwa na serikali. Na bado tungetaka hiyo bei ipite hata 50, iende ikisonga mbele. Tuendelee na hiyo wera. Tuendelee na hiyo wera. Ama tuachane na wera tupige siasa? Kuna watu wanatuambia tuingie kwa siasa saa hii. Mnakubali tuongee mambo ya siasa saa hii? Si siasa siku yake itafika? Si tutanyoroshana siku hiyo? Si sasa ni wakati wa wera? Mnataka wera ama maendeleo? Mnataka wera maendeleo ama mnataka siasa? Ni wera na maendeleo ama siasa? Ni wera na maendeleo? Fio fio. Wera fio fio. Jonia ina moko mara mara ugane wera fio fio. Bas. Jambo la nne tukasema hivi. Tukasema wale ambao sio wakulima, na mnajua pia avocado imeongezeka bei na pia macadamia. So tunasukumana na bidhaa ya kilimo, avocado, macadamia, mambo ya maziwa, mambo ya majani chai, kahawa na pia ile sehemu inakuza sukari, miwa. Kwa sababu miwa ikiwa imetosha, sukari bei yake itapungua, and we are in the progress of getting food security around sugar. Niseme, tukasema kama mtu sio mkulima, watu wa mashinani wale wengi ni wanabiashara wadogo wadogo. Ndio unaona tukasema tutawajengea masoko ya kisasa wakulima wanabiashara wadogo wadogo, ndio wapate mahali pazuri pa kuweka mazao yao, kuuzia mazao yao, na hiyo mazao isioze. Ndio hii program tumekuja nayo ya kujenga masoko Kenya mzima. Tunajenga masoko 400, na hapa Murang'a tunajenga masoko 23 na mengine yataendelea kujengwa. Hapa Mathioya, mimi mwenyewe nilikuwa hapa kama mwezi na nusu umepita kuangalia soko yetu ya Gikoe. Siku hiyo ilikuwa 70%, saa hii iko 98%, iko karibu kukamilika. Na wakati nilikuja kuangalia hiyo soko, Mheshimiwa Mugo na wananchi pale wakaomba soko zingine. Vile mheshimiwa amesema, tumetangaza soko zingine mpya hapa. Kuna tatu imetangazwa tayari. Iko soko pale Kagumoini, iko soko ya Erure, iko Kanjae, iko Gasharageni, hiyo yote itajengwa, all the markets. Si mimi niko hapa leo na mimi ndio deputy president ya Kenya. Mkiniangalia hivi mnaona hiyo soko itajengwa ama haitajengwa? Itajengwa kwa sababu wananchi na viongozi wetu hapa waliomba kwa niaba ya wananchi. So kuna zile tumetangaza, hiyo ya Gikoe ni ya 55 million, ile ya Kagumoini ni ya 73 million, ile pia ya Erure 73 million, na ile soko kubwa tutajenga pale Kiriaini. Andũ a Kiriaini, soko ya Kiriaini ni ya shilingi milioni 350.
Ni kama hiyo masoko yote mingi, kwa sababu Kiriaini ni pahali panataka bigger market, na hizo zingine mmeomba tutajenga. Vile vile tumesema ndio tuwe na bottom up. Hiyo masoko tunajenga iko na mahali pa kuuzia bidhaa kwa kina mama mboga, ndio hawa wake zetu, dada zetu na mama zetu waache kuuzia bidhaa zao kule nje wakipigwa na mvua, wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao barabarani. Tuwe na masoko, na hiyo masoko iko na cold room, iko na mahali pa kuhifadhi, iko mahali pa kuhifadhi ile nyanya ama mboga ile itabaki ama sukuma wiki ile itabaki, ili iuzwe kesho, keshowe, kesho kutwa, mpaka siku ile stock itaisha. Vile vile, vijana oye! Vijana oye! Kwa vijana wetu, hiyo masoko ambayo iko na mahali pa kina mama na wachuuzi kuuzia bidhaa, hiyo soko vile vile iko na ICT hub, iko na mahali ambao serikali itapeleka kompyuta 100 na internet ya bure. Vijana waende pale wafanye biashara ya mtandao inayoitwa e-commerce. Vijana waende pale wajitafutie kazi mtandaoni kama transcribers, speech writers, app developers, web designers na kazi zingine ambazo ziko mtandaoni. Kwa hivyo tutahakikisha ya kwamba Mathioya oye! Mathioya oye! Tutahakikisha kwamba kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na cold room ama barafu ya kuhifadhi nyanya na sukuma isioze mpaka siku ile itaisha, na iko na chumba maalum cha wamama wote ambao wako na watoto wadogo ili wanyonyeshe watoto wao wakipata njaa. Okay, sawa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuthie na mbere, tuthie na mbere, tuthie na mbere? Basi, nimeambiwa kuna mwenzetu alikuwa na mbuzi hapa. Eh? So, sasa ninunue hiyo mbuzi? Ninunue hiyo mbuzi? Basi, huyo mtu ataonewa hapo nyuma. No, it's okay. Akae tu hapo, ni bottom up, si ni kweli? Hiyo mbuzi nimeinunua shilingi 100,000. Tuendelee tusiendelee? Sio ni bottom up? Sio ni bottom up? Sio ni bottom up ya kujenga wananchi, biashara zao? Wangapi wanasema tuendelee na bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up? Basi. Hata Mathioya oye! Mathioya oye! Hata wale vijana waliletwa hapa na Mheshimiwa Mugo. Eh? Hao vijana wa nduthi ambao nduthi zao ziliharibika. Kesho tumepanga mheshimiwa aende anunue nduthi mbili aletee hao vijana. Ile mzuri mzuri, ama namna gani? Ile nduthi mzuri mzuri, ama namna gani? Tuendelee kusaidiana na wananchi, tujenge uchumi wetu. Asante sana. Basi, kwa hivyo hii masoko ambayo tunajenga ni ya kusaidia wanabiashara wadogo wadogo wawe na mahali pa kuuzia bidhaa zao mahali kuna heshima. Jambo la tano, jambo la tano, tumesema stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya mwananchi.
Kila mwananchi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Kwa hivyo ndio tumesema mahali hakuna stima, hii serikali ya William Ruto itafikisha stima katika kila nyumba ambayo bado kupata stima. Hapa Murang'a County project zimeanza za shilingi bilioni 1.2, 1.2 billion shillings hapa Murang'a, ili kuongeza nyumba mpya 16,000 ambazo hazina stima, ndio kila mwananchi wa Murang'a na wa Mathioya apate stima. Katika hiyo stima ya Murang'a, 1.2 billion, 16,000 households. Hapa Mathioya, 155 million for 1,900 households ambazo bado hazina stima hapa. Jambo la sita, tumesema hivi, lazima tujikaze kama serikali kutafutia vijana wetu ajira, kutafutia vijana wetu kazi. Tunatafutia vijana wetu kazi, wale wanaweza ajiriwa kwa ofisi, lakini hata wale hawana makaratasi ya kuajiriwa kwa ofisi, tunawatafutia kazi zile zinaambatana na ile ujuzi wako nayo. Katika miaka 2 ambayo imepita tangu William Ruto akuwe rais, tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Na hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu wengi kuliko serikali ingine yoyote ile. Tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000 kwa mwaka. Between last year and now, tumeajiri 76,000 teachers. In September, tutaajiri wengine 24,000, ifike 100,000. Na tutaendelea kuwaajiri kulingana na ile ahadi tulitoa kwa sekta ya elimu. Vile vile, wale ambao sio walimu, juzi tumekamilisha kuajiri watoto kwa prison. Mwezi ujao tutaajiri wengine kwa National Police Service na Kenya Defence Forces. Lakini wale ambao hawataajiriwa, ndio hao tunasema kupitia Affordable Housing Program. Kuna kazi pale katika ile manyumba tunajenga, ile masoko tunajenga. Hapa Murang'a kuna manyumba pale Makenji na zingine katika sehemu hii ikiwemo Mathioya. Tuko na institutional housing. Mathioya Police tunawajengea nyumba. Tunajengea watoto wetu ambao wako polytechnic hostels, ndio waishi karibu na shule, ndio wasome kwa bidii. Na hapa Murang'a kuna ile polytechnic imekuwa National Polytechnic hapa Kangema, Michuki National Polytechnic. Tumetangaza kuwajengea watoto wetu wa Michuki National Polytechnic hostels, vitanda 1,260. Na hiyo kazi itahitaji vijana wa kujenga hiyo kazi. Si hiyo hostel itajengwa na vijana wa hapa? Hapa Mathioya tunajenga vile vile hapa Mathioya vitanda 580 kwa Mathioya Technical and Vocation Center ambayo iko hapa Mathioya. Na hiyo itajengwa na vijana wa hapa. Soko ya Gikoe, vijana wa hapa. Soko ya Iruri, vijana wa hapa. Soko ya Kiriaini, vijana wa hapa. Gacharageni, hiyo masoko yote itajengwa na vijana wa hapa. Katika Kenya mzima, Affordable Housing Program, hata kama inatupatia nyumba za nafuu, inatusaidia kutengeneza ajira kwa zaidi ya vijana 200,000. 200,000 young people across Kenya have got a job through the Affordable Housing and Market Construction Program. Kuna vijana nusu milioni ambao wamejitafutia kazi mtandaoni. Hiyo yote nimeeleza ni kazi kwa ground, lakini pia tuko na kazi mtandaoni. Kazi ya walimu, kazi ya jeshi, kazi ya prison na ya polisi Na kazi ya affordable housing, hiyo ni kazi kwa ground. Lakini tuko na program ya kazi mtandaoni, ndio tunajenga laboratory ama ICT hubs ili vijana wetu wapate kazi mtandaoni kama translators, transcribers, not translators, transcribers, speech writers, app developers, web designers, foreign exchange traders. Tumejenga ICT hub 272 Kenya, na tuko na mpango kufikia 2027 tuwe tumejenga ICT hub 1450 kupatia wa vijana wetu nafasi za kazi kwa mtandao. Kwa hivyo hiyo kazi mtandaoni is work in progress. Every TVET now has a Jitume lab which is offering free computers, free internet, and we will replicate that in every ward to make sure we create digital jobs, e-commerce for our young men and women. Wale wanapata kazi nchi zingine pia tunawasaidia kama serikali kupitia program inaitwa Kazi Majuu. Waende pale wafanye kazi, kama ni Dubai ama ni Amerika ama ni Uingereza, watume dola nyumbani, wajenge, wawekeze, wakipata pesa ya kutosha baada ya miaka 5 6 warudi, tuendelee kujenga uchumi wetu. So tuko na program ya kazi kwa ground, tuko na program ya kazi mtandaoni na kazi majuu kwa vijana wetu. Affordable housing peke yake 200,000 young people. ICT digital jobs 500,000 jobs. Kazi majuu in the last 2 years 212,000 jobs. Na bado kwa sababu vijana wengi hawana kazi, tuendelee kutafutia vijana wetu kazi. Tuendelee tusiendelee jameni? Serikali iendelee kutafutia vijana kazi. Alafu vile vile sio vijana wote wanataka kuajiriwa, kuna wale wanataka kufanya biashara. Tuko na program ambayo tumeanza ya kusaidia vijana ambao wanataka kufanya biashara, kupanua biashara. Na sio wale wako na pesa ya biashara kubwa, ni biashara ndogo ndogo. Wengine ni ako na kinyozi, mwingine ako na saloon, mwingine ako na catering business, mwingine ako na duka ya kushine viatu, mwingine ako na carpentry shop, electrical shop. Tumekuja na program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement, ambaye kwa kila wodi tutapatia biashara 70. Biashara 70 kwa kila wodi zitapewa 50,000 shillings kupanua hiyo biashara. Kama ni hairdresser, anaongeza saloon, anaajiri mtoto mwingine mmoja. Kama ni kinyozi, anapanua biashara, anaajiri kinyozi mwingine wa kumsaidia kazi. Na hiyo ni bottom up. Hiyo ndio bottom. Hiyo ndio bottom. Kwa hivyo hatujasahau. Na hiyo program, it will transform Kenya, I promise you. Tuko na ingine inaitwa KJET, Kenya Jobs for Economic Transformation Program, KJET, ambaye pia inakuja. Na hizo program zote ni za kupanua biashara mashinani ili uchumi wetu ukue. Jambo la mwisho